Jeshi la wanamapinduzi la Irani IRGC limesema meli yoyote itakayokaribia mlango HORMUZ italengwa. Maendeleo yamepatikana katika mazungumzo na Marekani ya kusitisha vita, spika wa bunge la Irani amesema siku ya Jumamosi usiku, lakini akaongeza kuwa pande hizo mbili bado ziko mbali na kufikia makubaliano. "Bado tuko mbali na mjadala wa mwisho," Mohamed Bagher Ghalibaf, ambaye pia ni mmoja wa wajumbe wa mazungumzo ya Irani, alisema katika hotuba yake kwa taifa kupitia television. Aliongeza kuwa tumepiga hatua katika mazungumzo, lakini kuna mapengo mengi na baadhi ya mambo ya msingi bado hayajatatuliwa. Ghalibaf pia alisema kuwa Irani imekuwa mshindi wa uwanjani katika wiki kadhaa za vita na ilikubali tu usitishaji wa vita wa muda na Marekani kwa sababu madai yake yalikuwa yametimizwa. Usitishaji vita huo wa wiki 2 umepangwa kumalizika Jumatano, isipokuwa uongezewe muda, huku makubaliano ya kudumu ambayo wapatanishi akiwemo Pakistani wanashinikiza yafikiwe yakiwa bado hayajakamilika na maendeleo kuhusu vikwazo vikuu yakiwa hayana uhakika. "Tulishinda uwanjani," Ghalibaf alisema katika hotuba hiyo ya kitaifa, akiongeza kuwa Marekani haijafikia malengo yake na kwamba Irani inadhibiti njia ya kimkakati ya usafiri wa baharini ya mlango wa HORMUZ. "Ikiwa tulikubali usitishaji vita ni kwa sababu walikubali madai yetu," alisema akiashiria Marekani. "Kila juhudi ya adui ilikuwa ni kutulazimisha madai yake na ni muhimu kwamba tusijali haki zetu. Kwa hivyo hapa ndipo mazungumzo yanapokuwa njia ya mapambano." Ghalibaf na ujumbe wake walifanya mazungumzo ya faragha huko Islamabad na makamu wa rais wa Marekani JD Vance mnamo Aprili 11, ikiwa ni mawasiliano ya ngazi ya juu zaidi kati ya Iran na Marekani tangu ya kabla ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Mazungumzo hayo hayakuleta makubaliano ya mwisho na maafisa wameashiria kuwa upatanishi unaendelea, ingawa naibu waziri wa mambo ya nje ya Iran alisema Jumamosi kuwa hakuna tarehe iliyopangwa kwa ajili ya duru mpya ya mazungumzo. Katika hotuba yake, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf ametoa ujumbe wa moja kwa moja kwa Washington akijadiliana kuwa ingawa Marekani ina nguvu kubwa zaidi ya kijeshi, rasilimali na uzoefu wa kimataifa kutokana na miongo kadhaa ya uvamizi, faida hiyo haijatafsiriwa kuwa ushindi. Alisema kuwa Irani inakabiliana na mpinzani mwenye nguvu zaidi kiuchumi na vifaa, lakini bado ilipata upande wa juu kupitia mbinu za kivita zisizo rasmi, asymmetric warfare, mipango na uelewa wa watu wake. Ghalibaf aliitaja Israel kama mtumishi na ajenti wa Marekani katika kanda hiyo, akidai kuwa maamuzi ya Marekani yanachangiwa na taarifa potofu za Israeli licha ya kauli mbiu za Marekani kwanza, America First. Akikataa madai kwamba Irani imewaangamiza maadui zake kabisa, badala yake akaelezea matokeo hayo kama faida ya kimkakati iliyoilazimisha Marekani kuelekea kwenye majadiliano ya usitishaji vita. Akikumbushia mazungumzo ya moja kwa moja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, alisema aliwaambia wazi wazi kuwa kuna imani sifuri, akisisitiza kuwa ni lazima Washington ijenge upya uaminifu wake kabla ya kutarajia maendeleo yoyote.